Maandalizi kuelekea uchaguzi mkuu ambao unatarajiwa kufanyika Oktoba 29 mwaka huu yanaendelea kupamba moto, ambapo hii leo msajili wa vyama vya siasa amekutana na viongozi wa kitaifa wa vyama mbalimbali vya siasa pamoja na watendaji wake. Kubwa ni kwa ajili ya kuongeza uelewa juu ya sheria ya gharama za uchaguzi, ukizingatia kwamba imefanyiwa marekebisho mwaka huu. Sheria ya gharama za uchaguzi ilitungwa mwaka 2010 na kutiwa saini na Rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Kikwete, ambayo inatumika kwa wagombea udiwani, ubunge na uraisi, ikiainisha masuala mbalimbali ikiwemo nini wanapaswa kufanya au kutokufanya katika uchaguzi kwa mujibu wa sheria na adhabu zake.
Lakini pia hii sheria, ndugu viongozi, inaimarisha demokrasia katika uchaguzi, lakini pia imeweka utaratibu wa mfumo wa uwajibikaji. Na mheshimiwa viongozi na msajili, kama mnavyofahamu, sheria yetu imefanyiwa marekebisho na kile kifungu cha 9 cha sheria yetu sasa hivi uwajibikaji umeenda mpaka kwa mgombea. Wagombea wetu watatakiwa kuwa na akaunti maalum kwa ajili ya uchaguzi. Mwanzoni tulikuwa tuna chama peke yake ndio.
Na vitendo vya rushwa vinakuja katika matumizi ya fedha ambayo yamepitiliza au yakavuka ule ukomo ambao umewekwa. Kwa hiyo unapotumia kupita kiasi, huwa kuna uwezekano mkubwa ukafanya vitendo vilivyokatazwa. Katika kifungu cha 21 inakataza kutoa fedha, mikopo au kitu chochote chenye thamani ili kumshawishi mtu kupiga au kutokupiga kura. Mpaka siku ya uteuzi fomu yake ya kuweka wazi haipo, hakujaza, wagombea wakateuliwa na yeye akateuliwa kama mgombea, lakini ilivyokuja kuzicheki hivi fomu yake haionekani, hakujaza. Anafanya nini? Msajili wa vyama vya siasa anapewa mamlaka ya kumwekea pingamizi mtu huyu na akaenguliwa katika uchaguzi.
Na hapa msajili wa vyama vya siasa akatumia jukwaa hilo kutoa ujumbe kwa washiriki wa mafunzo hayo.
Nawasihi sana na nawaomba, nendeni mkafanye kampeni za kistaarabu wakati mkiwa mnawanadi wagombea wenu. Jiepusheni kabisa na kutoa lugha ambazo zitaakisi matusi, kashfa, uchochezi au vitendo vyovyote vinavyoweza kuvuruga amani na utulivu wa taifa letu. Tusije kudhani kila kitu kwetu ni uchaguzi pekee. Amani na umoja wa taifa budi vipewe kipaumbele chake.
Washiriki nao wametoa maoni yao juu ya umuhimu wa mafunzo hayo na kuainisha maeneo ambayo bado yana changamoto na namna ya kufanyiwa kazi.
Fomu zote ziko katika Kiingereza na wagombea wengi Kiingereza kinatupa shida. Kwa hiyo ilikuwa vizuri fomu hizo zikawa zimeandikwa Kiswahili na sheria inaruhusu kufanya hivyo.
Katika vyama vilivyo vingi vidogo na hasa havina ruzuku, ni kwamba huwezi ukakadiria nitapata shilingi ngapi, kwa sababu mara nyingi watu wanategemea kuchangisha on the way, yani huko kwenye kampeni wanakuchangia watu.
Katika hatua nyingine, msajili wa vyama vya siasa amesema wataenda kufanyia kazi mapendekezo yaliyotolewa kutokana na changamoto zilizoonekana, ikiwemo kuwashirikisha wadau kwenye maboresho ya sheria hiyo ili uchaguzi uwe huru na haki. Rebecca Mbembela, Azam News, Dar es Salaam.